Kuna kitu kimoja ambacho sintofahamu kinaitwa hususan kuna masuala ya ulinzi usiku. Tunapigwa sana, kuibiwa tunaibiwa, lakini kuna ulinzi. Ulinzi huu najiuliza, mimi nishalipa sana, lakini naona watu wengi wanalipa, lakini wizi bado unaendelea. Sasa tunaomba enyi wahusika, kama mnanisikia vizuri, maana hii hapa sio huku kwetu tu, na imani kila sehemu, atakayeguswa anisupport kusema kweli, aongee na yeye kupitia mitandao. Kuna mtindo umeibuka sasa hivi, watu wanaitwa wao ni makamanda sio usiku, lakini mi binafsi watu wenyewe wanaoitwa ukiangalia, hapana, sio namba, ni namba chafu. Nikisema namba chafu, nadhani watu wangu mnanielewa vizuri tu kwamba ni watu ambao hata usiku watu mkilala sometime kwanza walindi. Haiwezekani kundi moja likaenda sehemu moja afu sehemu nyingine linawekwa wazi, watu hao hao wanadanki wanaiba. Kusema kweli, mimi mwenyewe nishapigwa muone, lakini nishapigwa. Kwa hiyo sasa sisi wengine tunakuwa tunachoka, tunawaomba nyinyi mnatulinda, kama mnaniita nyinyi ni sungusungu, basi tunaomba mwambie serikali wawatengenezeni, serikali za mtaa wawatengenezeni identity, I mean vitambulisho, kama ninyi ni kweli ni walinzi, kwa sababu tutakuwa tunajuana street, lakini sio wengi. Wengine si hatuwajui. Usiku ni usiku mzee, mtu anaweza kupiga tajio la kichwa, kumbe ni huyo huyo ambaye ni mlinzi. So usalama wetu kidogo unakuwa sio mzuri. Sio tunachanga kila siku. Mimi nishachanga sana bana, nimechanga mpaka nishaibiwa na kuibiwa, nishaibiwa. Yani unachanga kunaibiwa. Sasa unashindwa kuelewa hapa kuna nini katikati. Hebu tafuteni mbinu mbadala, wavae sare hao. Kama ni sungusungu watuvalie sare. Biashara ya kuvaa umefanana na mimi kama usalama taifa, hiyo sio kweli, kwa sababu nitashindwa kukujua. Wengine wanaotupiga ni hao hao tunaishi nao Uswahilini. Ili swala la kuchanga kwa kweli tuliangalie vizuri sana. Mimi kama mimi naona sio, kwa sababu tayari nishapigwa. Pigwa na wewe ili uone kama unaweza kutanga hata 200. Ni hivyo tu. Tuangaliane bwana, swala la ulinzi mimi nadhani hizi nongwa. Tukikutana Uswahilini, oh, hela ya nani huyu hataki kulipa. Hapana, sio sitaki kulipa. Wakati naibiwa mlikuja kunisaidia. Just imagine yourself ingekuwa upande wako wewe. Hii inauma sana na sio mimi, na nadhani wengi sana Tanzania nzima wanalijua hili swala na linawaumiza. Sasa angalieni mbinu mbadala ili tuende sawa. Asanteni kwa kunisikiliza. Nongwa tupunguze, tusisemane bila sababu. Kazi yangu ngumu.